Jamani, karibuni tena, tumerudi na hapa tuko na daktari. Daktari Pasco, karibu.
Naam, asante.
Karibu zungumze na vijana, na vijana wako hapa kusikia mawili matatu kutoka kwako, lakini pia wana maswali juu ya mambo ambayo yanawasumbua kichwani au ambao utayazungumza pia. Lakini wazee wetu wako hapa, naona kama kikosi kimekamilika kabisa hapa, hakuna swali litaachwa na tutalizungumza yote hapa. Tuna muda mchache, lakini kwa ufupi kabisa, Daktari Pasco, daktari wa afya ya akili. Tukisema tu afya ya akili watu wanashtuka, wanaona nani amesha fuse zimekata hapa. Kwa hiyo hem tuweke sawa sasa, tusio tunashtuka kidogo.
Yeah, asante. Asante kwa nafasi Sam. Asante pia kukaa katikati ya wazee hapa. Tupo hapa kwa ajili ya kuchota hekima zao. Ya, basi ya, jioni ya zamani inatupa mambo mengi sana ya zamani ambayo tulikuwa tunakuwa nayo huenda kwetu sisi labda kwa wakati fulani, na inatufundisha vitu vingi ambavyo huenda katika dunia ya leo hivyo vitu pia havipo. Ya kufahamu vitu vingi, lakini tunafahamu hivyo vitu sio tu kwa kuambiwa, lakini tunavifahamu kupitia mienendo ya wazazi wetu sana na maelekezo machache na vitu kama hivyo. Sasa mimi ni daktari wa afya ya akili kama jinsi ambavyo Sam amenitambulisha, na tukiongea kuhusu afya ya akili hatumaanishi sana, ingawa pia hiyo ipo, lakini kuna mengi sana ambao unatengeneza huo muktadha huo, lakini watu wote humu tuna afya ya akili. Yaani hapa wote tumekaa tuna afya ya akili, sawa eh? Kama jinsi ambavyo miili yetu inachoka, hata akili inafanya nini jamani? Inachoka. Lakini pia kama ambavyo miili yetu inaugua, hata akili inafanya nini? Inaugua. Sasa hivi tuko mwezi wa 7, toka tumeanza Januari mpaka sasa hivi, na uhakika wote hata mafua aliwahi kutupata, si ndio? Na hivyo hivyo na uhakika Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 7, na uhakika pia hata afya ya akili pia ilipata changamoto. Sasa tuna afya ya mwili na akili. Ndio maana kuna sehemu nyingine hata tuliona kwenye Biblia wanazungumzia mambo ya kuchoka mwili na roho. Sasa ukichoka mwili, nafsi na roho.
Mwili, nafsi na roho.
Sasa ukichoka mwili, si umechoka mwili huu ambao ukipata maambukizi unaenda hospitali unatibiwa. Ukichoka roho haimaanishi roho sijui moyo huu ambao unasukuma damu, si ndio eh? Fikra zako, mawazo yako, hisia zako zimechoka.
Ni kweli.
Na sisi tunasema umechoka akili, na ukichoka akili unaweza ukaugua akili vile vile. Kwa hiyo hapo nadhani tumeelewana, si ndio? Sasa afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kukubali wengine, si ndio? Kuna mtu hakukubali wewe jinsi tu ulivyo na miwani yako, jamaa amepiga t-shirt ya Tanzania hapo na miwani kali, kuna mtu inaweza ikamkera, si ndio? Nimeona hapo wengine mabinti wazuri mmebana nywele vizuri, kuna mwingine atakwazika uliobana nywele, si vinatokea hivyo? Sasa kukwazika huyo ambaye amekwazika kwa sababu wewe umebana nywele, ina maana kwamba hisia zake zimeingia dosari, si ndio? Kama hisia zake zimeingia dosari, ina maana ndo afya yake ya akili imeingia dosari. Sasa mpaka hapo utakubaliana na mimi kwamba watu wengi tuna changamoto nyingi sana tena za afya ya akili. Za mwili tunaendaga kuzitibu, ila za akili tunaishi nao hivyo hivyo, tunasema ni vitu tu vipo tu, lakini vina tatizo kwa sababu unambeba mtu Januari mpaka mwezi wa 7 huu. Na ndio maana huwa tunajaribu kutoaga haya maelekezo kwamba kwa sababu tunaishi na dada zetu, tunaishi na mama zetu, tunaishi na baba zetu, tunasoma shule, tunaishi na watu tofauti, wengine huenda mnafanya biashara. Utakuja kugundua huo msongamano wote niliousema unahusiana na wewe. Kuna wakati wanakuudhi watu, Kuna wakati wanakukera, kuna wakati wanakujengea chuki, lakini pia kuna wakati wanakupa furaha, ndio maana bado uko nao hivyo hivyo, ingawa kuna wakati wanakuudhi tu hivyo hivyo, lakini unaishi nao tu, bora tu kesho kufike. Sasa hiyo yote ni misongamano ambayo inahitaji namna nzuri ya kuitengenezea mazingira ya iweze kukua ni salama. Utakuja kugundua siku za karibuni Arusha pale Mianzini wameweka taa za kuongozea barabara. Zamani hazikuwepo, sasa zimewekwa zile kwa sababu Arusha siku hizi kuna msongamano wa magari. Kwa hiyo ili magari yakifika pale tunawashiana njano, nyekundu, kujua kwamba nani anapita ili tusigombane na vitu kama hivyo. Sasa huo msongamano kama nilivyosema kichwani mwetu pia upo. Hawa watu wote hao wanatugia misongamano. Sasa lazima tuwe na traffic light vichwani.
Ujue sasa hivi huyu mzee kachafuka, acha nimpige nyekundu. Sasa hivi huyu dada yangu huyu kavurugwa, namwachia njano kidogo, baadaye tutaelewana. Usikubali
Kumpiga mtu nyekundu tu asubuhi mpaka jioni. Sasa utasimama mianzini, utakuwa uendi unapoenda, si ndio? Eh? Yaani wewe usikubali mtu akuzuie unakoenda, kwa sababu kila mtu si anapoenda anapajua mwenyewe.
Ni kweli.
Sasa kwa nini mimi nikuzuie mianzini pale? Yaani unibebe mi Januari mpaka Disemba, mpaka ukiambiwa unafikiri nani hapa jioni ya zamani anafaa kufanya kitu fulani, huwezi kunichagua kwa sababu nilikuudhi juzi. Sasa si unaonekana una shida nyingi sana ya akili.
Yeah.
Sasa hiyo ina maana utashindwa kumfaidi huyo mtu kwa sababu umeshaweka nini? Kitu kina beri ambayo inazuia wewe kumfaidi yule mtu. Sasa hayo yote ni mambo ya afya ya akili. Na nyinyi tumekaa hapa tunazungumza, nimesikiliza maswali yenu mengi, mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo. Inahitaji utulivu sana wa akili kuweza kuchukulia na mambo yote. Kinyume na hapo, ndio ile alikuwa anasema mzee kwamba utaishia kubeti na utaubeba msalaba wako mwenyewe. Sasa mara ya kwanza nilisema nili niwachie maswali tuulizane vizuri. Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kukubali mwingine jinsi alivyo, si ndio? Kuna wengine wana visogo virefu, wengine meno yameungua kidogo kama mimi. Sasa ukiumia kwa sababu ya mtu jinsi alivyo, ina maana una shida. Haya ni mambo ya mtu ambayo hayakuhusu, si ndio? Eh?
Yeah.
Eti utataka kuwabadilisha watu wote hapa usawe kama unavyotaka wewe, inawezekana? Na wewe uanze kufanya kama watu wote wanavyotaka wewe, si tayari ushaugua akili? Utaweza kweli? Eh? Sasa uwezo wa kujikubali na kukubali wengine, uwezo wa kuchukuliana na changamoto unazokutana nazo kila siku maishani, kwa sababu maisha yetu ni changamoto kila siku, asubuhi, mchana, jioni, changamoto kila siku ni changamoto. Na changamoto yako sio yangu na changamoto yao sio yetu. Kila mtu ajibebe mwenyewe. Sija kusikia kwamba anasema pambana na hali yako, basi jibebe taratibu, na mimi mwenyewe na za kwangu sijakwambia tu. Kwa hiyo tunatiana moyo tu kama hivi, tukikaa tunapeana mbinu mbadala za kutazama maisha, lakini usitulipukie hapa kisa kuna mtu kakuvuruga huko, unaonekana wewe huna utulivu mzuri wa akili. Na tuko hapa kujadili hivi ili kutusaidia tupate utulivu mzuri wa akili. Pasipo huo utulivu, haya maisha utaona mabaya, utaona haya maisha ya kupendi.
Yeah.
Si ushakutana na mtu anachukia kwa sababu mvua imenyesha, eh? Eh? Si wapo wanachukia kwa sababu mvua imenyesha.
Wapo.
Mwingine anachukia kwa sababu jua limekuwa kali. Sasa unaweza ukagundua huyo mtu ana changamoto kubwa kiasi gani. Yaani dunia iko bize na ratiba zake, yaani unaona dunia iko bize na yeye. Sasa lazima tuwe na msawazo mzuri kutosha kuzitumia vyema vipawa tulivyonavyo kwa ajili ya haya maisha. Kinyume na hapo tutakwama. Na wote sisi ni watu maridadi, ndio maana tunaishi kwenye hii dunia. Sasa umaridadi unaingia dosari kwa sababu utulivu unakosekana kwa mambo ambayo tunakutana nayo. Na lazima tukubaliane, dunia haijatuahidi chochote, na wala tulivyolelewa mpaka leo hatujai kuahidia kitu chochote. Kuna mtu aliongea kwamba aliahidiwa akimaliza darasa la 7 ataoa. Akamaliza la 7 na bado. Kwa hiyo utakuja kugundua kuna ahadi nyingi sana wakati mwingine hazina uhalisia. Lazima nawe pia upate taarifa nyingine zaidi, au uache ka nafasi tu kakukubali disappointment yoyote iweze kutokea. Usije ukajiua kwa sababu umeachwa na mpenzi. Kwani uliandikiwa na Mungu huyo ndo atakuwa mmeo au mkeo? Sasa kwa nini ujiue? Ukijiua umeugua akili. Na ukijiua tutakuzika, nguo zako tutagawana, hata ule mchumba ataolewa na mtu mwingine na maisha yanaendelea.
Namkomoa nani?
Sasa unamkomoa. Hatutaki kufika huko. Basi mimi niishie hapo. Najua tutaulizana maswali mengi na kupeana mtazamo sahihi, kusaidiana kukabiliana na yote ambayo tunapitia katika maisha. Asante.
Sawa. Daktari, tunashukuru. Kuna nahisi kila mtu amemsikiliza daktari. Kwa hiyo hata ukiona ndevu zangu zinakukera basi una matatizo wewe. Si ndio hivyo daktari?
Yeah, of course, vitu vya mtu hivi.
Vitu vya mtu.
Kila mtu ana vitu vyake, tuheshimiane. Tuheshimiane sana.
Basi sawa. Na daktari, mimi natamani utuambie sasa kuna swali tulimuuliza hapa mzee, wakatupa ya enzi zao, jioni yao ya zamani walipokuwa wakizungumza, lakini kitaalamu na kidaktari tuseme ni nini mimi nifanye? Yaani kuna vile hatua lazima mimi nizichukue kabla sijaingia kwenye ndoa.
Okay.
Unashauri vipi hapo?
Sawa. Okay, sisi binadamu wote tumeumbiwa kupenda. Yaani ni lazima. Tunapenda na tunapenda vitu vingine ambavyo hata ukiulizwa umependea nini huna jibu zuri. Ila tunajisikia tu kuvipenda. Na watu wengine watakushangaa sasa umependa nini? Ila ndo umependa, lakini tushaambiana.
Mapenzi ya mtu ni mapenzi ya mtu, sio mapenzi yako. Kwa kila mtu ana mapenzi yake. Tuheshimiane hapo hapo ili maisha yaende. Sawa. Kwa hiyo ili wewe kwanza umpende mtu au upende kitu, kwanza lazima wewe ujipende. Ukijipenda wewe utavutia wengi pia wakupende. Kuna falsafa moja inasema unachokitaka na kenyewe kinakutaka. Sasa wewe huwezi kutaka mambo mazuri wakati wewe huna uzuri wowote, huna umaridadi wowote. Sasa unatakaje mambo ambayo wewe hata akiwa karibu na wewe hutaweza kuyamudu? Kwani mjei kuona kuna mtu wanakuwa kwenye maisha ya mahusiano hadi ya ndoa na mtu, lakini ana wivu na yeye, anamkataza hadi asifanye kazi, yani kila kitu amkataza, hadi baadhi ya nguo asivae. Sasa anaonekana huyu ameshindwa kumudu hicho kitu alichokipata. Kwa sababu huyo mtu ulimkuta na hivyo vitu vyake, ulimkuta na watu wake, ulimkuta na marafiki zake. Kuingia wewe sio kwamba ukamtoe huko alikoingia. Si ndio? Yaani lazima aendelee na mambo yake, tena kubwa zaidi wewe ushiriki kumsaidia kutimiza malengo yake. Sio ushaolewa na mimi, kwa hiyo kazi utaacha, mimi nitakuwa nakulipa. Sasa tumeshaingia jela. Haiwezekani. Sasa hivyo ni vitu vya kuangalia, ndio maana tunatia moyo kwamba ujiboreshe wewe mwenyewe. Namba moja, umezaliwa huko na vitu kwa Kiingereza tutasema God given potential. Kila mtu yuko gifted, ana kitu ambacho yani dunia hamna mwenye nacho, yani iko hivyo. Kama hujajua hilo basi leo lichukue hilo. Yani una kitu ambacho siku ukiondoka hapa wote tutajuta umeondoka, kwa sababu ndo tushakukosa hivyo. Na lazima ukitafute hicho kitu na ukiboreshe, tukione, uchangie maendeleo ya dunia. Ndio maana kule mwanzo tutasema yote, lakini mwisho tunasema uwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha za kila siku na bado ukabaki kuwa maridadi. Maridadi kulingana na vipawa ambavyo Mungu aliweka juu yako. Unajua kuandika, andika. Unajua kutunga hadithi, tunga hadithi. Unajua kufanya vitu gani, kuimba, imba. Unafanya vile vitu ambavyo moyo wako unakwambia bwana, hapa kitu lazima ufanye. Fanya hivyo vitu ili ulete tofauti kwenye hii dunia. Kwa hiyo ili upate mtu, namba moja, hebu jipate kwanza wewe. Jitafute. Jitafute kwanza wewe. Ndio maana hata kwenye Biblia wanasema yani mpende jirani yako kama unaofanya nini?
Unajipenda.
Kwa hiyo namba moja ni kujipenda mwenyewe. Namba mbili ndo jirani. Ukijipenda wewe utawapenda watu wote duniani. Sasa ndo majirani. Ila wewe kama hupendi watu, ina maana wewe mwenyewe hujipendi. Na ukishafika hiyo hali utaanza kuona dunia ina maana, utaona bora tu uondoke. Na tayari hapo ushakuwa na changamoto ya afya ya akili. Kwa namba moja, jipende. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Namba moja, anza kujipenda, jikubali, jisifie, jitamkie mazuri. Umeona eh?
Yeah.
Vaa vizuri, pendeza, ukiwa na kioo na kitazama, yani utoke umeng'aa. Yani mtu hata akusifia sikusifie hiyo ni baadaye, lakini wewe mwenyewe umeng'aa.
Yeah.
Umeona? Na hiyo itakusaidia wewe kuchukuliana na wale watu ambao wanakuambia lakini leo hujapendeza kama jana.
Sio shida zangu.
Ambia mtazamo wako tu leo. Mimi napendeza kila siku. Leo sijui wewe umeamka wapi. Mimi napendeza kila siku. Sema usijisifie mbele za watu. Hayo mambo jiambie mwenyewe nafsini mwako, alafu kimya kimya endelea na mambo yako. Kwa sababu ukijisifia mbele za watu unatulazimisha tukuone kama unavyojiona. Ila pambana wewe ujione makini sana. Na vitu kama hivyo. Labda ningesema tukivo kwa uchache.
Sawa. Nova, karibu na swali.
Yeah.
Shukuru sana wazee wangu, vijana wenzangu na ndugu zangu wote ambao tuko hapa, kina dada. Swali langu ni dogo tu kwa dokta. Kwa mfano umesema kwamba nikaona kitu kwa mtu alafu nikawa nakuazika, afya ya akili pia kuna tatizo.
Ya kubwa sana.
Nikawa ni kitu nakiona kwa rafiki yangu mimi, Sam rafiki yangu, Michael rafiki yangu, sana sana kwa Michael au kwa mtu mwingine yoyote, hicho kitu kikawa kinanikwaza, natamani aache kwa sababu sio kizuri. Afya yangu ya akili hapo na yenyewe ina tatizo ama iko sahihi?
Ya ina tatizo kwa sababu lazima uishi kwa kutegemeza watu. Kwa hiyo kama kuna kitu unakiona kiko sawa kwa mtu, kitoe. Alafu utoaji namba moja sio ule wa maneno mengi mpaka dunia nzima ijue unaenda kukitoa sasa. Sasa unaweza ukamtengenezea mazingira ya kumwepusha tu, na kuna mwingine huwezi kumwambia moja kwa moja akakuelewa.
Utatengeneza tatizo, mwisho atasema wewe una chuki tu na mimi tu, kiroho chako tu kishaanza kukuuma kwa sababu mimi nishafika hapa. Kwa hiyo itategemea, namba moja, pambana kuvitoa pasipo yeye kujua, kumwekea mazingira tu yale ya kumwepusha tu, kama jinsi ambavyo Mungu anatuepusha na mengi ambayo si hatujui, tukijua tutazimia tu. Lakini unashangaa imepita, ingawa dunia tunabaki kusema mimi noma sana, nilipiga pale mpaka nikapenya. Wewe nini bwana, penya pale. Mungu kafanya yake. Sasa hiyo unamuepusha epusha, baada siku nyingine labda utakuja kumwambia bwana, niliona kama ile tatizo litakuwa kubwa, ndio maana nikama hukuniona nilikuwa najitahidi, baadaye mtasimuliana. Lakini kuna mwingine ukimwambia hawezi kukubali, na unajua kwa sababu gani? Sisi binadamu tuna tabia, na hakuna binadamu anajua tabia yake, si ndio? Na hakuna mtu akiambiwa jinsi alivyo anakubali, si ndio? Hii ni ngumu, sijui kama tutafika kuelezana zaidi, lakini huwa ni ngumu. Kwa hiyo jitahidi kumrekebisha kimya kimya.
Swali langu sijui nitaelewekaje, ila nilikuwa na swali. Kwa mfano uko na mtu kwenye mahusiano, yaani yeye hawezi kupanga kitu bila kumshirikisha mama yake. Yaani kila ukimwambia kitu anakwambia ngoja nimwambie mama, alafu ndo nijue nafanyaje.
Kina Hakimi.
Eh? Yaani yeye bila mama hawezi kuwa na majibu.
Yaani hawezi kupata jibu kamili bila mama yake.
Lazima amwambie mama yake. Kwa hiyo kuwa hata tukioana itakuwa kuna mtu atauliza kwanza ni ndo
Mama kwanza.
Ehe. Mzee wangu, tuanze na mzee wangu kwanza.
Dokta. Dokta hii anaweza. Dokta, hiyo malize hiyo.
Anaitwa nani? Viki. Sasa Viki na wengine wote labda ambao mna maswali kama hayo, maana kuna mwingine sasa hiyo swali na mimi nataka niulize. Unajua ndoa ni taasisi, tunafahamu eh? Na kila taasisi na taratibu zake, si ndio? Na moja na taratibu zake, na maana ndo maana zinakuwa ni tofauti na taratibu zingine, si ndio? Sasa yule mama yako ana taasisi yake na babako. Ukishabaleo ukavunja ungo, unaanza kuwa mtu mzima, unaandaliwa kuwa kijana na kuwa baba na kuwa mama, kutosha kuja kumiliki taasisi yako yenye taratibu zake. Na hata mnapokuwa mkichumbiana, sijajua kama wazee walifika huko kidogo, uchumbiaji wa siku hizi si uko tofauti na zamani eh? Zamani si ilikuwa unaambiwa hata na ndugu zako tayari kuna mtu yuko huku, wewe njoo tu.
Tofauti.
Lakini siku hizi tunasema tunaenda kufanya dating eh? Sasa kipindi cha dating kile ndo mambo hayo yote inabidi yajulikane, na ndo mkague kabisa mapema. Kuna mwingine kweli mambo yake lazima akawaambie nini wazazi. Sasa katika dating unaweza ukajitahidi kumrekebisha, kwa sababu mtakuja kusumbuana baadaye. Yaani mambo yenu ni mambo yenu na mtakufa nayo wenyewe, hakuna kusema kwa mtu. Yaani iko hivyo kama mnataka kuwa na maisha salama ya mahusiano. Lakini kusema sema vitu kila kitu, sasa huyo anampeleka. Sasa kama wewe umeuliza hivyo, ina maana anatakuwa ni kijana wa kiume. Sasa huyo kijana wa kiume ana hicho kifua, huyo anakuwa gentleman wapi huyo? Anaweza kuwa anaenda kuwa gentleman huyo?
Yaani yule hajielewi.
Haiwezekani huyo. Haiwezekani. Mimi labda ni binti, lakini sasa
Yaani huyo
ni mwanaume
kama
hajielewi huyo.
haiko sawa.
kijana.
Haiko sawa, haiko sawa.
Sasa
Huyo mrekebishe wakati wa dating kwamba bwana sipendi tabia.
mimi sasa ukimrekebisha shetani upendi familia yako.
Utaratibu ni kwamba unajua si kwenye ndoa tunasema tunabadilishana viapo. Kuna viapo vingine ujue mnakuwa mshakubaliana nyinyi ambao watu wote pale kanisani sijui wapi hawavijui. Yaani na vitaratibu vyenu mshakubaliana wenyewe. Moja hapo bwana, hakuna story kutoka nje. Na hiyo ni la msingi sana kwa sababu itakuja kuwasaidia mbele ya safari. Huwezi kuwa kila kitu unachosema lazima ukaambie ndugu zako. Wewe vipi? Ndugu zako mimi hawanijui. Wewe ndo umeenda kuwaambia kuhusu mimi. Na hata mimi nikikufanyia kitu cha tofauti ukienda kuwaambia ndugu zako, watajenga tu chuki na mimi kwa sababu hawana upendo na mimi, wewe ndo una upendo na mimi. Sasa sisi tukiishi vizuri, watajikuta nao labda sasa kama tulikuwa tunadhani kale kajamaa, basi wanaishi visio mbaya. Sasa kwenda kusema sema hapo tutaanza kuchochea matatizo mengine. Mwisho watasema huyu hata hivyo tulikuwa tumpendi pendi tu, tunamuona mpaka kila kitu mpaka sisi tutatue. Ina maana yule hawezi chochote. Mambo mnaanza kutengeneza tatizo. Mambo yenu malizeni wenyewe na muambiane mapema kabla mjaingia mle ndani. Ukimwona hizo tabia, mwambie bwana hii kitu haiwezekani. Be gentleman hapa, simama wewe kama wewe ndo mwanamume, tukubaliane, chola ramani, basi tuingie kazini kutekeleza tuliokubaliana, na sio baba yako mama yako aliyoyasema, tutashindwa kufika tunakoenda. Labda ningesema tu paka hapo.
Na kabla hapo hamja Hamja mambo ya ndoa haija bado, sio mkishafunga ndoa vitu kama hivyo, mwanaume mwingine haelewani vitu kama hivyo. Kabla hujafunga ndoa na mko, yani mko marafiki, ndio mnatazamia kusema kwamba Mungu atujalia kesho kutwa tunafunga ndoa. Sasa kabla hamjafunga ndoa, jaribu kumfundisha, mwambie 1 2 3, hatuendagi hivyo, mweleze. Ukiona kwamba haelekei, mimi nakwambia hata kama mkifunga ndoa haitadumu.
Haitaelekea.
Yani hamna kabisa hiyo kitu, mpaka uulize mama, aisee, vipi leo nani mke wangu anataka gauni. Nani sukari imeisha, sasa mama vipi?
Afu anatumia rafu.
Sasa kwa kweli hiyo mimi kwangu binafsi naona kwamba hiyo hamna, atakuwa na shida ya akili eh?
Atakuwa na shida ya akili.
Anakuwa na changamoto.
Yeah.